Kenya kama hii mzee anavaa nyororo ya mbwa kwa shingo kama Atwoli, ukituambianga ati William Ruto hatakuwa kwa debe. Na Aisha Jumwa alitueleza vizuri wanaume bwege wale wanazurura wakitongozea wanaume wengine mabibi. Wewe tafadhali tuambie uko kwa debe, kama uko kwa debe ukae kando, ungojee hii dance Waruguru na Ngirici na wengine wakuchezee kukuonyesha vile itakuwa. The position of our elders must not be taken for granted. Na hatutaki watu wanaibisha wazee. Mimi nilisikia juzi mnaongea maneno ya boy child. Adui ya boy child ni hii wazee. Sasa kama msichana ya miaka 30 anaolewa na mzee ya 70 years, hii rika ya kina Robin rafiki yangu ataoa nani? Na mzee amevaa bling bling, amefungua kifua yote, anachukua wanawake wote na wasichana wote. So that message must be very clear. I am fully behind the president of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Na mimi niko pale pale mahali ya kusema Jubilee tuko pamoja. Na kama basi hiyo kusema tuko pamoja ile ilifanya sisi tukafanya maombi ya Furaha Stadium. Tukasema katika jina la Baba Mungu tupatie uongozi, maombi ikaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta mwenyewe. Na kama hiyo maombi basi iko, sisi tunataka kuuliza kanisa, msipatiwe ajenda na watu hawakuenda kufanya maombi na sisi. Manake hii watu wengine wanaletea mdosi yetu ile madaimoni ilimshika siku ya Mudavadi, na hatutaki hiyo. So what you are saying, let it be very clear that the covenant that was between Uhuru Muigai Kenyatta and William Ruto to be respected, and to ask the church kindly, you are above the government. Do not allow politicians to be setting agenda for you. So, Mount Kenya yote tuko locked. Na hii wakora wanawaambia tangatanga kielewekwe ni watu wengine wanazurura hapa Nyeri wakiongozwa na mzee Maina Kamanda. Na mimi sina shida na elders, lakini mzee akae kama mzee, awache kukaa hoi hoi ama mtu hajielewi ama broker ya siasa. Si namna hiyo?